Niwakaribishe katika ukumbi wetu wa Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam kwa ajili ya taarifa kwa umma. Taarifa ya kwanza ni kuuawa kwa majambazi wawili na kupatikana na silaha mbili aina ya bastola na risasi tano. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam limefanikiwa kuzima tukio la ujambazi ambalo lilikuwa limepangwa na majambazi hao waliotajwa hapo juu. Maelezo ni kwamba mnamo tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka 2019 kwenye majira ya saa 6 kamili mchana maeneo ya Mbezi Msakuzi, njia panda ya Mpigi Magoe, zilipatikana taarifa toka kwa raia wema kwamba majambazi hao walikuwa wamepanga kwenda kuvamia Sakosi eneo la Msakuzi. Jeshi la polisi baada ya kupewa taarifa hiyo, kupitia kikosi kazi chake ilifanikiwa kuweka mtego, na ilipofika kwenye majira ya saa 6 mchana zilifika pikipiki mbili aina ya Boxer ambazo hazikusomeka namba zake. Namba kule nyuma zilikuwa zimekunjwa, hazikuweza kusomeka namba zake. Na pikipiki hizo mbili zilikuwa na majambazi wanne, mmoja kati yao akiwa na bastola. Majambazi hao walipogundua kuwa kuna mtego ambao ulikuwa umewekwa, walianza kukimbia, na ndipo askari walipowafyatulia risasi hewani wakiwaamuru wasimame, lakini walikaidi kutii amri hiyo, na ndipo wao wenyewe wakiwa wanajihami kwa bastola walionayo kufyatua risasi kuwaelekezea askari. Askari walijibu na kufanikiwa kuwatandika majambazi wawili. Aidha, majeruhi hao walipopekuliwa walikutwa na bastola moja na risasi tatu ndani ya magazini pamoja na maganda ya risasi mawili. Majambazi hao walichukuliwa wakiwa wamejeruhiwa kwa ajili ya kupelekwa hospitali na baadaye ilidhihirika kwamba wamefariki dunia mara baada ya kufika hospitali ya Mwananyamala. Miili yao imetunzwa huko kwa ajili ya uchunguzi zaidi.